Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi na kibali hiki ambacho tuko nacho kwa siku ya leo. Mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, na niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukumbushana maneno ya Mungu na kuendelea kuhimizana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Na leo nimekuja kwako na somo ambalo tunasema kataa kutumika ama usikubali kutumika. Na kwenda kujifunza mambo machache hapa, tuangalie nini ambacho Mungu anataka kusema nasi kwa siku ya leo. Tukizungumzia neno kutumika, linaweza likakupa maana nyingi na tofauti tofauti, lakini tunataka tuangalie maana kubwa mbili ambazo tunaweza tukasimama nazo katika neno hili kutumika. Kwa maana ya kwanza, tukizungumzia habari ya kutumika, sisi wote tunajua kwamba kutumika ni neno ambalo linamaanisha pale ambapo kitu kinafanya kazi ile ambayo ilikusudiwa. Kitu kinafanya kazi ile ambayo ilikusudiwa tangu kilipotengenezwa. Mfano mzuri ni huu. Ukimpata mtu anatumia simu kuongea na mtu mwingine ama kumtumia ujumbe, tunasema hapo kwamba simu inatumika kwa kufanya mawasiliano. Simu imetumika kumrahisishia mtu kuongea na mtu mwingine. Kwa hivyo ukipata mtu anatumia jiko kupikia chakula, hapa tunasema kwamba jiko linatumika kupika chakula. Kwa hiyo ukija kuangalia tafsiri hii ya kwanza ya neno kutumika, inatuonyesha kwamba pale ambapo kitu kinatumika katika sehemu sahihi, kitu kinatumika katika matumizi sahihi yale ambayo yalikusudiwa tangu hapo mwanzo. Lakini tukija kuangalia maana ya pili ya neno kutumika ni hii. Hiyo maana ya kwanza tuliyoiangalia inatuonyesha upande mzuri wa maana hii ya kutumika. Lakini katika upande mwingine tunaangalia kuna maana ambayo isiyo nzuri katika neno hili kutumika, na ndiyo maana ambayo nataka tujifunze katika somo letu la leo. Maana hii ya pili ni hii. Kutumika kuna namna hii nyingine kwamba mtu anakurubuni, mtu anakushawishi ufanye kazi ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaonekana kwako kama faida, inaweza ikaonekana kwako kama manufaa, lakini huyu aliyekutuma ufanye hiyo kazi anajua kabisa kwamba hauwezi ukapata faida yoyote kutokea kwenye hiyo kazi. Sana zaidi utapata hasara baada ya kuwa umekwisha fanya hiyo kazi. Hii ndiyo maana ya pili ya neno kutumika. Tunaweza tukachukulia mfano, kuna watu wanaambiwa kwamba unatumika na serikali. Kuna mtu mwingine anaweza akaambiwa kwamba unatumika na vyama vya siasa. Mtu mwingine anaweza akaambiwa kabisa kwamba unatumika na maadui zetu ama unatumika na watu wabaya kwetu. Kwa maana hii tunachomaanisha hapa ni kwamba kuna kundi la watu ambao limeamua kukutumia wewe likikuaminisha kwamba kuna faida unapata, lakini kwa uhalisia kabisa hakuna faida yoyote ile ambayo unaipata kutokana na kazi ile unaifanya, lakini mwisho wa siku kuna hasara ambayo utaipata, aidha kuchukiwa na upande fulani, aidha kuonekana kwamba umewakosea watu fulani kwa kile ambacho umeamua kufanya. Kwa hivyo tunapokuja katika somo letu ambalo tunasema kwamba kataa kutumika, tunazungumzia habari ya kukataa kutumika na ibilisi shetani, kukataa kutumika na adui, kukataa kutumiwa na huyu shetani, kwa sababu wapo watu wengi sana, haijalishi amekuwa kwenye Ukristo kwa miaka mingapi, lakini mpaka sasa bado amefungua nafasi ya kutumika na huyu ibilisi shetani. Kuna wakati ambako huwa tunajaribu kuchanganya haya maneno, lakini nataka nikupe utofauti huu. Tunapomtumikia Mungu, kwa nini tunasema kwamba tunamtumikia Mungu? Hatusemi tunatumika na Mungu. Tunasema tunamtumikia Mungu kwa sababu ni uhakika kabisa kuna faida ambayo tunaipata katika kumtumikia Mungu. Na sababu nyingine ni kwamba Mungu hajatumia udanganyifu wowote ama uraghai wowote kufanya sisi tumtumikie yeye. Lakini Mungu anatuonyesha kabisa zipo faida za sisi kumtumikia yeye, na kwa hiari yetu tunakubali kumtumikia yeye. Ndio sababu tunasema kwamba tunamtumikia Mungu. Lakini upande mwingine tunasema unatumika na adui, ni kwa sababu yeye anajaribu kuleta hila dhidi ya ufalme wa Mungu. Yeye anajaribu kuleta udanganyifu dhidi ya ufalme wa Mungu. Ndio maana tunasema kwamba unatumika. Kutumika ni pale ambako wewe unatumiwa kama chanzo cha kuathiri upande mwingine. Kwa hiyo tunakuja kuangalia, yeye adui anajua kabisa kwamba hakuna faida yoyote ambayo utaipata katika kumtumikia yeye, japo huwa anawaonyesha watu Kwamba ziko faida nyingi sana katika kumtumikia yeye. Kwa hiyo somo letu tunachokwenda kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kukwepa kutumika na adui, kwa namna gani tunaweza tukakwepa kutumiwa na adui kwa faida ya kumnufaisha yeye mwenyewe binafsi na sisi kupata hasara. Nataka tuangalie njia ya kwanza ambayo itatusaidia kabisa kukwepa kutumika na adui. Tambua eneo lako dhaifu. Ninaposema kutambua eneo lako dhaifu nina maana gani? Maana yangu ni hii: katika maisha yetu kila mmoja ana eneo ambalo yeye ni mdhaifu. Kila mmoja wetu ana maeneo ambayo yeye ni mdhaifu. Kuna eneo ambalo ukiguswa hapo huna uwezo wa kujitetea. Ukiguswa hapo huna uwezo wa kusimama imara. Ndio sababu nasema kwamba tambua eneo lako dhaifu ni lipi. Ukisoma vizuri habari za wanafunzi wa Yesu, unakuja kuangalia wanafunzi wa Yesu wakati wote wameitwa, wote walikuwa wako sawa na wote walikuwa wako vizuri kabisa. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna unabii ambao ulitabiri kwamba Yuda atamsaliti Yesu. Lakini tunakuja kuona baadaye huyu Yuda ndiye alimsaliti Yesu. Lakini kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Tunakuja kugundua kabisa kwamba kulikuwa na mlango ambao ulifunguliwa kwa Yuda. Ina maana kwamba mtu wa kumsaliti Yesu lazima angetokea katikati ya wanafunzi wake. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa ni kwamba ni nani ambaye ataufungua mlango wa kutumika na adui kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Ukija kuangalia vizuri ni kwamba tabia yake ya tamaa na wizi na kupenda pesa ilikuwa mwanzoni kabisa kabla hata yeye kufikia hatua hii ya kumsaliti Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 4 na hadi wa 6, unakuja kuona kabisa kwamba inatuonyesha kwa namna gani jinsi ambavyo Yuda yeye alisimama kama msaliti tangu mwanzo, kabla tu hata huu mlango haujafika kwake na kufungua na kumsaliti Yesu. Kwa hiyo unakuja kuona kwa namna moja ama nyingine lazima tutambue eneo letu dhaifu, na ukitambua eneo lako dhaifu ni rahisi sana kumkwepa adui, kwa sababu yeye adui huwa anafuata sehemu ambayo ni dhaifu. Utofauti wake yeye na Mungu, Mungu akitaka sisi tumtumikie, anaangalia eneo letu imara. Unaweza kuomba kiasi gani? Una uwezo wa kuhubiri kiasi gani? Una uwezo wa kutoa sadaka kiasi gani? Kwa hivyo Mungu yeye akitaka tumtumikie huwa anakuja akiangalia eneo letu imara, lakini adui akitaka sisi tutumike kwake lazima aangalie eneo lako dhaifu ni lipi. Unakumbuka habari za Petro. Petro alikuwa na majivuno pamoja na kiburi. Wakati mwingine alikuwa anajisahau kabisa katika maisha yake. Hiyo ndiyo sababu ilimfanya yeye akaanguka katika kumkana Yesu. Mara kadhaa Petro alikuwa anatamani awe wa kwanza kujibu, awe wa kwanza kuongea na aonyeshe kwa wenzie kwamba yeye asingeweza kushindwa na jambo lolote. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 23, unaona namna gani jinsi ambavyo Yesu Kristo anamkemea Petro, anamwambia shetani toka, akimaanisha kabisa kwamba huyu Bwana aliruhusu mlango kufunguka na akatumika na adui. Hivyo ninachojaribu kusema ni kwamba kila mmoja wetu ana eneo lake dhaifu. Yawezekana eneo lako dhaifu ni sehemu ya chakula, kwamba ukipewa chakula una uwezo hata wa kumkosea Mungu. Kuna mtu mwingine eneo lake dhaifu labda ni pesa, akipewa pesa ana uwezo hata wa kumkosea Mungu. Kuna mtu mwingine eneo lake dhaifu ni cheo, akipewa nafasi ama cheo yuko tayari hata kumkosea Mungu. Kwa hivyo lazima tutambue eneo letu dhaifu ni lipi. Tukirejea katika kitabu chetu cha msingi Mwanzo sura ile ya 3, tunajua Ibilisi alikuja na akajaribu mwanamke. Ukija kuangalia kitu ambacho kinafanyika hapa ni kwamba adui alikuja akaangalia ni lipi eneo dhaifu. Alijua kabisa kwamba nikianza na mwanamke, huyu mwanamke ndiye eneo dhaifu kwa mwanaume, kwamba mwanamke ana uwezo wa kumshawishi mwanaume naye mwanaume akakubali. Lakini ukiachilia tu hapo, pia alikuja kuangalia ni maeneo gani dhaifu kwa mwanadamu. Alijua kabisa maeneo dhaifu kwa mwanadamu, na hii ni asili hata sasa. Alijua kabisa kwamba tamaa ya mwili, tamaa ya macho, lakini pia kiburi cha uzima, ile hamu ya kutaka kuwa na maarifa, ndio kitu ambacho wanadamu wengi wanaanguka hapo. Ukisoma vizuri katika mstari ule wa 6, sura hii ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, unaona jinsi gani ambavyo anamjaribu katika haya maeneo yote. Inatuambia kabisa kwamba aliona kwamba tunda linapendeza macho lakini linafaa kwa kuliwa. Pia anaona kabisa kwamba anatamani kuwa na yale maarifa. Kwa hiyo haya ni maeneo dhaifu kwa mwanadamu hata sasa. Mwanadamu bado ni dhaifu katika hayo maeneo. Kwa hiyo lazima, ili tuweze kukwepa kutumika na adui, ni lazima tuwe tayari ama tujiandae kuangalia maeneo yetu dhaifu ni yapi. Ukijua eneo lako dhaifu ni lipi, ukijua kama eneo lako dhaifu ni uzinzi, basi jitahidi kukwepa mazingira ambayo yatakufanya uanguke. Ukijua eneo lako dhaifu ni pesa, basi hakikisha hauchukui vyeo na nafasi ambazo zinahusisha kutunza pesa. Lazima tukwepe yale maeneo ambayo sisi ni dhaifu. Lakini pia nataka tuangalie sehemu ya pili. Sehemu ya pili ambayo itatusaidia sisi kukwepa kutumika na adui. Sehemu ya pili ni tambua kusudi lako halisi. Ukitambua kusudi lako halisi ni rahisi sana kukwepa kutumika na adui. Kila mtu ana kusudi lake katika maisha. Kila mtu ana kusudi lake katika huduma. Kila mtu ana kusudi lake katika kanisa. Mungu alimweka kila mtu na akampatia nafasi ya kufanya. Mungu amemweka kila mtu na kumpa jambo la kufanya. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 12, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 4 na wa 6, inatuonyesha kwamba kuna watu wamepewa huduma tofauti na wengine, kuna watu wamepewa karama tofauti na wengine, na kuna watu wamepewa hali ya utendaji kazi tofauti na wengine. Kwa kila mmoja ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya ofisi, ndani ya maisha, kila mtu ana eneo lake halisi ambalo Mungu amemweka kwa ajili ya kufanya. Hivyo ukisahau kusudi lako, ni lazima utakuwa umefungua mlango wa kutumiwa na adui. Ni lazima utakuwa umefungua mlango wa kutumika na adui. Hivyo ninachojaribu kusema ni kwamba kila mmoja akisimama katika kazi ile ambayo Mungu amemuitia kufanya, ni rahisi sana kukwepa kutumika na adui. Ukumbuke kipindi ambacho mwanamke anakuja kudanganywa na Ibilisi pale katika bustani ya Edeni, tunajua kabisa kwamba maagizo ya kwanza alipewa mwanaume katika sura ile ya 2 mstari wa 15. Mungu alimwambia Adamu kwamba nimekuweka katika bustani hii, makusudi ama kazi ambayo nakuitia hapa ni wewe uilime na kuitunza. Lakini ukumbuke kila kazi ambayo unapewa ni lazima iwe na maelekezo. So maelekezo ambayo yeye huyu mwanaume alipewa na Mungu kuhusiana na kazi ambayo alikuwa ameitiwa pale ni kwamba kila tunda la mti anatakiwa kula, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya hapaswi kugusa, hapaswi kula, na kila hakika atakufa. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelekezo ambayo alipewa kwa kazi ambayo alikuwa ameandikiwa kuifanya. Lakini unakuja kuangalia baada ya kushindwa kutambua kusudi lilomweka kwenye bustani, hapa ndipo jinsi ambavyo alifungua mlango na akatumika na adui. Usipotambua kusudi lako lazima utatumika vibaya. Ukija kuangalia kuna watu ambao wamehujumu ofisi zao ni kwa sababu tu wamesahau majukumu yaliyowaleta pale. Kuna mtu ambaye ni mlinzi, kama akitoka katika eneo lake la lindo, lazima ofisi itaingiliwa na watu wataiba mali, kwa sababu huyu mtu ameshindwa kutambua kusudi lilomweka pale. Huyu mhasibu ambao tumempatia pesa zetu atunze, akianza kutumia pesa zetu kwa ajili ya mambo yake binafsi, ni lazima tujue kwamba huyu ameshindwa kutambua kusudi lilomweka pale. Kwamba kusudi lilomweka pale yeye ni kutunza pesa ambazo tunampatia. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa atambue kabisa kwamba kuna kusudi la yeye kuwepo katika eneo fulani. Akisahau hilo kusudi la yeye kuwepo katika eneo fulani, ni wazi kabisa huyu mtu atatusababishia shida na ataruhusu mlango wa kutumika na adui. Kwa nini vifaa vya umeme huja na karatasi za namna ya kutumika? Sababu kubwa ni hii: kila kifaa cha umeme ambacho tunanunua dukani huwa kina kusudi lake, kina aina yake ya kazi ambayo kinapaswa kufanya. Hakitakiwi kuongezewa kazi zaidi ama kupunguziwa zaidi, kinatakiwa kifanye kazi ile ambayo kimekusudiwa tangu kikiwa kiwandani. Kwa hiyo tukibadilisha matumizi ama tukibadilisha kusudi la hivi vifaa, ndipo pale ambako nasikia vimeungua ama vimeharibika. Kwa kila mmoja lazima atambue kusudi la yeye kuitwa na Bwana. Lazima kila mtu ajue nini kusudi la yeye kutumika. Kwa hiyo hizi ni njia mbili ambazo nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Hizi ni njia mbili ambazo Bwana alitaka tushirikiane pamoja kuangalia namna gani tunaweza kukwepa kutumika na mwovu Ibilisi Shetani. Tunajua Shetani yupo kazini kila wakati, tunajua Shetani yupo kazini kila leo. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama Wakristo tuendelee kukumbushana, tuendelee kuelekezana juu ya yale mambo ambayo yanatusaidia kutembea katika imani. Hivyo jambo la kwanza ambalo tumeangalia litatusaidia kabisa, jambo la kwanza ambalo litatusaidia kabisa sisi kuweza kukwepa kutumika na adui, lazima tutambue eneo Letu dhaifu, maeneo yetu dhaifu ni yapi? Na ukishatambua eneo lako dhaifu, unahitaji kuwa unaomba kila siku, kwa sababu kwa kuwa bado tumeuvaa mwili, madhaifu lazima yaendelee kuwepo kwenye maisha yetu. Kwa hivyo kila wakati unahitaji kuendelea kumwambia Mungu juu ya madhaifu ulionayo, juu ya madhaifu ulionayo, ili aendelee kutia nguvu, ili aendelee kukutia nguvu. Lakini pia eneo la pili, lazima tutambue kusudi. Kwa nini umeumbwa? Kwa nini uko duniani? Kwa nini wewe ni baba wa familia? Kwa nini wewe ni mama wa familia? Kwa nini wewe ni mfanyakazi katika ofisi fulani? Kwa nini wewe ni dada, ni kaka katika familia yako? Kwa hiyo kila mmoja anapaswa afahamu kusudi la yeye kuwepo. Kwa hiyo ukitambua kusudi lako, hivyo ni wazi kabisa utakuwa umepiga hatua kubwa sana katika kukwepa kutumiwa na adui, kukwepa kutumika na adui. Hivyo neno langu la mwisho ninakwambia, kataa kutumika na adui. Usiache kusubscribe na kulike channel yetu ya Sauti ya Uzima kwa ajili ya masomo mengine yanayofuata hapo mbele. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Mgina Lord.